Omari Koge. Asalamu alaikum mwalimu.
Yes.
Umefunga lakini?
Mali.
Mwalimu amefunga shekhe.
Shehe.
Na sasa hivi hatuna kisingizio Teresia Teres. Wewe mwenyewe hapo tupo Kwaresma.
Yes. Kwaresma. Unajua hii ni siku ya ngapi?
So usijichanganye.
Si ni siku ya 8 kwangu. Kwa sababu Jumapili huwaga hatufungi.
Ni siku wewe nani? Okay. Sawa. Sisi tuko chugu cha 9, si ndio Mari?
Lakini kuna
Naam hiyo. Sasa Mlima Kitonga unafahamu? Kitonga unaijua yenyewe Kitonga.
Kitonga naifahamu.
Na bara lake unalijua lakini.
Nalijua bara lake na mimi nilipita hapo nakwambia nilikuwa nimefumba macho. Sikutaka kuangalia chini mimi. Kabisa.
Wakati unapita Kitonga, hebu niambie kwa mara ya mwisho wakati unapita ilikuwaje?
Kwa mara ya mwisho nilikuwa nimetoka Mafinga kuja kuelekea Moshi. Nilikuwa mara kwanza kupita nilipita usiku. Siku ya kurudi nilipita mapema. Kwa hiyo ile unasikia tu Mungu wangu, Mungu wangu zinakuwa nyingi.
Mchana ile mchana.
Ninajiuliza nini kuangalia chini ni hatari. Ni hatari sana kwa sababu kwanza magari yanapotoka upande wa kulia na upande wa wanaopishana, mmoja lazima amsubirie mwenzake.
Pale Kitonga pale.
Pale Kitonga kwa sababu ni hatari.
Sawa, sasa habari njema ni kwamba gazeti la Majira hapa kuna habari imewekwa nasema Samia aelekeza Kitonga iwe na njia 4 za barabara.
Ndio. Ndio. Samia Kitonga.
Aelekeza Kitonga ile mlima Kitonga ile hiyo njia hiyo iwe na njia 4 za barabara.
Yes.
Pia kufungwa taa, sio tu njia 4, kufungwa taa pale kwenye ule mlima, lengo kupunguza foleni, kuimarisha usalama.
Ndio.
Na Waziri Ulega aagiza manunuzi yaanze mara moja. Ukurasa wa 4 kuna undani wa taarifa hiyo. Kitonga oye!
Kitonga oe oe.
Sambamba na hilo, habari hiyo unaipata ndani ya gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Ameandika barabara mlima Kitonga kujengwa njia 4.
Ndio.
Barabara mlima Kitonga kujengwa njia 4 na lengo ni kupunguza foleni, usalama waanza kutekeleza maelekezo ya Rais Dr. Samia. Waziri Ulega aagiza manunuzi yaanze mara moja. Ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Na Teda, umeenda ukurasa wa 3 Tujuze hapo.
Yes. Ambapo serikali sasa hivi ndaki ipo katika hatua za mwisho kabisa za kuanza upanuzi wa barabara ya Kitonga mkoani Iringa, ambayo sasa hivi itakuwa ni njia 4 na yenye taa za barabarani.
Yeah.
Na mkakati huo basi umetajwa kuwa licha ya kuboresha huduma pia unakwenda kumaliza ajali kwenye eneo hilo. Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega ametangaza mpango huo na kuwa hatua hiyo ni uamuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupunguza foleni na kuboresha usalama wa watumiaji barabara hiyo inayotumiwa na magari mengi.
Hatari.
Wanachukua chakula wanapeleka, wanasambaza mikoa mbalimbali na maeneo kadhalika, lakini wasafiri wenyewe wanaelekea kwao kule.
Ni hatari.
Shughuli na mambo mengi.
Sawa sawa.
Ya
Mheshimiwa Waziri,
Leo tuko hapa Kitonga tayari kupata taarifa na wote ni mashahidi, namba zinaongea. Mpaka mwaka 2020 gari kwa siku zilikuwa ni 1700, lakini mpaka kufika 2025 zimeshafika 3400. Kwa hiyo maana yake kuna ongezeko la mara mbili la magari, na hii yote ni kwa sababu ya ukuaji wa uchumi wa taifa letu na bandari yetu inafanya vizuri sana. Namshukuru na kumpongeza Rais Samia kwa kazi kubwa na nzuri sana. Sasa nimepokea mapendekezo kutoka kwa meneja wetu wa TANROADS wa mkoa ya kuhakikisha kwamba tunaondoa msongamano hapa Mlima Kitonga, na mimi ninaelekeza kwa wataalamu wetu wizarani na kule TANROADS makao makuu kwamba tutapanua barabara hii, mwenyekiti, kilomita hizi 7. Kwa sasa hivi barabara ina laini 2, kwa hiyo tutazitanua upande wa mlima kule, zitakuwa ni laini 4. Magari yanayopanda yatakuwa na laini zake 2 na magari yanayoshuka yatakuwa na laini zake 2. Lakini vile vile, meneja, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba katika kila mradi wetu wa barabara tunaweka na taa za barabarani, na kwa eneo hili usalama wa watumiaji, wananchi wetu, wafanyabiashara, madereva, na waagiza ya kwamba kote katika hizo kilomita 7 pawe na taa za barabarani.
taa za barabarani.
ni muhimu sana.
Chana kurasa.
Chana Kurasa.
Hey, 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 vipi vipi, kwa majina naitwa Avril from the 25.